Ni Jumatatu njema kabisa na nzuri ya Pasaka. Najua Pasaka kwako imekuwa poa sana, na wewe ambaye haijawa poa basi pole sana. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Kabla sijakupa kile ambacho nimekuandalia siku ya leo, nikukumbushe wewe mdau wa Rick Media, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia ukisha subscribe hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili kupata notification kwenye kila habari zetu ambazo tunaziweka hapa kupitia channel yako pendwa kabisa ya Rick Media. E-Trending ya leo inafunguliwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Simba D, Simba Z, all the way kutoka Usafini WCB. Bana, Diamond ameanza Jumatatu vizuri kabisa kwa kuachia wimbo wake mpya pamoja na video. Wimbo unaitwa The One, audio ikiwa imetayarishwa na Laizer Classic kutoka Usafini, video ikiwa imeongozwa na Director Kenny kutoka Zoom Production. Ni moja kati ya video nzuri kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye ana muda mrefu hajaachia wimbo wake kama solo artist. Video ya wimbo huu imefanyika sehemu tofauti tofauti kama mkoani Morogoro, Tanga, Magoroto na Bagamoyo. Wimbo mpaka sasa una masaa mawili tu toka uweze kuachiwa, na mpaka sasa ukiangalia kwenye platform ya YouTube una viewers zaidi ya 90,000. Lakini pia nikugusie katika location ambazo zinaonekana kwenye video hii, baadhi ya location ni zile sehemu ambazo zimeshatokea kwenye video ya Mbosso Tam, lakini pia kama umebahatika kuangalia video ya Maua Sama na Ben Pol, wimbo unakwenda kwa jina la Amen. Video yake imeshutiwa, baadhi ya vipande ambavyo vinapatikana katika video hiyo ya Amen vinaonekana katika video hii ya Diamond Platnumz. Mashabiki wameipokea vizuri by the way, lakini ukiangalia vizuri huko Instagram mambo yamewaka, kama unavyojua bwana, juzi kati hapa Rockstar waliachia ngoma yao, yanamaanisha Ommy Dimpoz akiwa na Alikiba pamoja na Chidi waliachia ngoma yao inakwenda kwa jina la Rockstar. Ni ngoma mpya kabisa ambayo imeachiwa wiki jana, na leo hii Diamond Platnumz amedrop ngoma yake. Kama tunavyojua mashabiki huwa siku zote wamegawanyika katika timu mbili, team WCB lakini pia team Kings Music au Rockstar au team Alikiba, tunaweza tukaita hivyo. So wameanza kurushiana maneno ya hapa na pale. Lakini pia nikugusie na hili ambalo nimeona lina trendi sana huko Instagram, ni wimbo ambao unakwenda kwa jina la One I Love wa msanii anayefahamika kwa jina la King D ambaye aliwachia mwezi wa pili mwaka huu 2019. Ukiangalia vizuri YouTube wimbo huu mpaka sasa una viewers zaidi ya 300,000 na alimshirikisha Diamond Platnumz. Jamaa anasikika na rap katika verse ya mwisho, na verse ya kwanza Diamond Platnumz ndiye anasikika. Wimbo huu unasikika Diamond akiimba hii verse ambayo inapatikana kwenye ngoma hii ya The One, lakini pia hata beat ni ile ile ambayo imetumika kwenye ngoma ile ambayo inakwenda kwa jina la One I Love. Tunaingia chimbo kutafuta ukweli wowote. Kuna uwezekano kukawa na makubaliano yote kati ya Diamond Platnumz na jamaa huyu anayefahamika kwa jina la King D, au pengine wimbo huu ulivuja jamaa akajipachikia verse yake, hatufahamu. So tunaingia chimbo kidogo kufahamu nini haswa ambacho kimetokea mpaka kuna mfanano mkubwa wa beats, lakini pia hata verses za Diamond Platnumz kusikika kwenye wimbo ambao umeshatoka toka mwezi wa pili, na leo hii Diamond Platnumz kaachia wimbo ule ule ambao beat ni ile ile na verse ya kwanza ni ile ile tu. Kilichofanyika ni kwamba verse ya mwisho ambayo mchizi alirap imefutwa. So we don't know what's really going on. Stick with us kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia nikukumbushe kutana notification to follow Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook kama Rick Media TZ, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. I'm done.